Ahlan wasahlan, mpenzi mpendwa msikilizaji, ni matumaini yangu fika kuwa buheri wa afya na Mola ameweza kukuridhia pahala popote ulipo. Karibu tena niweze kukupasha na kukutaarifu habari zetu za kina na za utendeti. Majina siku zote niite Martin Moe, ama jina niite Martin Moe. Kwa mara nyingine tena wananchi wa Kenya wanaendelea kulalama na kuteseka kwa kile ambacho wameweza kukitaja ni gharama ya maisha kupanda kutokana na ukosefu wa mafuta kote nchini Kenya. Aidha, nafasi ambapo tuliweza kupata nafasi kuzungumza na wengine wao wakisema fika kuwa maisha yamewawia vigumu, na hivyo basi wao hawatakuwa na swala lingine ila tu ni kuvumilia, kwani wengi wao wakisema fika kuwa mahala ambapo uchumi umewafikisha basi ni Mola tu awarehemu na awaweke vyema, kwani wengi basi wameanza kupoteza kazi kwa sababu ya ukosefu wa mafuta nchini, huku wengi wakiwa basi washaegeza magari zao za kazi ni kutokana na ukosefu wa mafuta ambao umeweza kusababisha uchukuzi ama sekta ya uchukuzi kote nchini kuweza kuathirika. Aidha basi utashangaa kuona mahala ambapo hakujawahi kuwa na mridiko wa gari ama kuwa na msongamano wa magari, hususan utazipata huku ukiuliza ni nini ambacho kinatendeka, huku ukiuliza utadhani ni kwamba ni msafara wa rais ama naibu wa rais. La basi utakuwa umekosea, kwani ni gari ambazo kwazo zimeweza kuegezwa hapo zikingoja angalau kupata tone la mafuta, huku wananchi wengi wakizidi kulilia rais wa Jamhuri la Kenya na viongozi wote wakiwasihi kwamba kufika ama kuingia ama kuweza kuongea kwa kauli moja na kuhakikisha fika kuwa wanatafuta suluhu la kudumu na kuhakikisha Mkenya ambaye aliamka asubuhi ama Mkenya wa kawaida hawezi endelea kuteseka. Kwa kweli mwaka itakumbukwa fika kuwa chini ya hatamu ya uongozi wake Rais Uhuru Muigai Kenyatta, hali ya uchumi ya Mkenya wa kawaida imeendelea kuongezeka na bei ya bidhaa kuendelea kufumuka, huku wakisema fika kuwa kukosekana kwa mafuta kutaweza kuzorotesha hali hiyo na kuwasihi viongozi, naibu rais na rais na pamoja na viongozi wote wa upinzani kujumuika katika meza moja na kuzungumza kwa kauli mbiu moja kutafutia swala hili suluhu kwa mfupi. Yote tisa nikikuambia uweze kuona jinsi mambo yalivyokuwa katika kaunti. Yote yawezekana, yote yawezekana, yote yawezekana. Ni swala ambalo linazidi kukita na kusumbua wakaaji wa wananchi wa Kenya, huku swala la ukosefu wa mafuta likionekana kuendelea kuwatatiza Wakenya wengi. Kama unavyoona mpenzi mpendwa wa msikilizaji, gari zinaweza kujipanga hapo ndiposa zikapata kuwekwa. Sasa hili swala la ukosefu wa mafuta mngependa kusema nini?
Sasa tutasema nini haki?
Mngependa kuambia serikali aje?
Ile kitu iko tu ni kama kuna mtu ako nyuma ya hii mambo yote, hatua iweze kuchukuliwa na wao wenyewe pia waache kulaumiana, aseme huyu ni ndiye amefanya hivi ama hii ndiye amesababisha. Ukweli ni kwamba ukweli unajulikana na iweze kutatuliwa ili mwananchi asiumie.
So unawaambia tu viongozi wote wakae chini watafute suluhu.
Sasa hii ni waweke tofauti zao chini, wahudumie mwananchi.
Ni kweli.
Ndio.
Haya msikilizaji, kama unavyoona basi ni ukosefu wa mafuta ambao imekuwa ni changamoto kwa Wakenya wote. Hapa ni eneo la mafuta la Rubis ambapo basi gari zimeweza kujikita hapa ndiposa kuona angalau zitaweza kupata tone la mafuta ambalo litaweza kuwasukuma katika gurudumu la safari. Yote tisa kumi, shukrani za dhati kwa kujumuika pamoja nami.